Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa zaidi kama ambavyo unaweza kuiona, contemporary yenye paa ya kujificha kwa ndani. Jengo letu hili lina jumla ya vyumba vinne, ambapo vyumba kati ya hivyo chumba kimoja ni master bedroom iliyokamilika kabisa na vingine vitatu ni single bedrooms. Jengo letu hili ni zuri na la kisasa kabisa na limedesainiwa vizuri kwa teknolojia kubwa na salama pia, kwa sababu hata ikitokea itirafu kwa juu ya bati jengo linakuwa ni vigumu sana kuweza kuvuja au maji kuweza kudondokea ndani. Naomba nije nikupe maelekezo hapo mbele katika michoro ambayo nitaenda kukuonyesha hapo mbele ili uweze kunielewa zaidi ni nini namaanisha. Kwanza kabla ya yote, naomba nikwambie kwamba jengo letu hili lina upana wa mita 21.3 na urefu wa mita 17.4, lakini pia jengo letu hili ni kubwa. Jengo letu hili ni kubwa na tumedesign jengo hili kulingana na mahitaji ya mteja wetu. Mteja wetu ametupatia mahitaji yake, basi tumeweza kutengeneza kile ambacho yeye anahitaji. Lakini pia hata wewe pia unaweza ukatupa mahitaji yako tukakutengenezea kile ambacho kinakufaa, kile ambacho wewe unahitaji, na tunahakikisha ya kwamba unajenga nyumba ya ndoto yako. Na wewe pia kututafuta sisi ni kujihakikishia kwa asilimia 100% kwamba unakwenda kutafuta kile ambacho wewe unakihitaji na kujenga nyumba ya maisha yako. Ramani yetu kama ambavyo unaweza kuona, tuna sebule yetu kubwa ya kutosha, nafasi yake ni kubwa kweli kweli. Lakini mkono wetu wa kulia tuna dining. Mbele ya dining tuna jiko pamoja na store. Lakini pia tunaona jengo letu hili lina corridor za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa jengo unakuwa ni mkubwa sana. Pia kama ambavyo unaweza kuona upande wetu wa kulia tuna corridor ambayo ina milango miwili. Lakini tukija nyuma ya corridor hiyo tunakuja kukutana na mlango wa master bedroom. Mlango huo wa master bedroom ambao unaonekana hapo ni master yetu ina chumba chake ni kikubwa of course, kina nafasi ya kutosha. Lakini pia tuna dressing room ndani yake na choo chenye nafasi ya kutosha tu ndani ya master yetu hiyo. Lakini pia jengo letu hili lina public toilet kama ambavyo nimekwisha kukwambia hapo awali. Vyumba vyetu single single ni vyumba vyenye nafasi za kutosha kwa sababu ndani yake kuna sehemu kwa ajili ya cabinet, kwa ajili ya kuweka kabati lako la nguo. Lakini pia hii ni option, pengine unaweza ukaiweka, lakini pia pengine unaweza ukaitoa. Hii ni muonekano wa picha mbalimbali zinazoonyesha jengo letu hili katika kila engo, kila kona. Najaribu kuhusianisha hizi picha pamoja na mchoro wetu pale tuweze kuelewana vizuri. Lakini pia kumbuka kwamba mchoro ule sio ramani. Kwa maana hiyo, ili uweze kujenga jengo la namna hii unatakiwa kuhakikisha kwamba unatutafuta sisi tunakupatia ramani halisi ya jengo hili ili uhakikishe kwamba haupati hasara katika ujenzi wako. Naomba nirudi kule niweze kukuelekeza baadhi ya mambo muhimu zaidi katika ramani hii. Ramani hii ina vitu vingi sana vya muhimu ukiachana na kuwa na bedrooms pamoja na store, jiko, dining, sebule pamoja na master yake na public toilet. Lakini pia ramani hii ina usalama wa kutosha. Kama ambavyo nimekuwa nikizungumza katika ramani zilizopita ni kwamba jengo kama jengo linatakiwa lenyewe liwe na ulinzi binafsi ili kuhakikisha kwamba hata kama mtu atakuja kwa lengo la kwa nia mbaya katika nyumba yako, basi jengo lako likusaidie kukulinda. Napozungumza hivi namaanisha ya kwamba unapokuwa sebuleni, basi isiwe rahisi mtu yoyote kuweza kuelewa mpangilio wa nyumba yako. Katika jengo hili tumeweza kuzingatia hilo, kwa maana kwamba unaweza kuona mtu atakayekuwa katika sebule atakapochungulia upande wa corridor atakutana na ukuta ambao utamkinga kuweza kutazama ni nini kilichopo katika jengo hili. Lakini hata ambaye atakuwa dining pia atakapotizama upande wa jiko atakutana na ukuta ambao utamkinga. Hii ni salama kwako kwa sababu sio kila anayeingia katika nyumba yako basi ana nia njema na familia yako au mtu yoyote ambaye anaishi katika nyumba hii. Sawa? Lakini pia ukiangalia upande wa public toilet kote ni safe, ni salama, lakini pia kulingana na kwamba public toilet sio kwa ajili ya wageni. Ili naomba niliweke sawa. Public toilet ni kwa ajili ya watumiaji wa jengo hili ambao hawana huduma ya choo katika vyumba vyao. Mgeni ni ziada tu. Kwa maana hiyo, kwa kuzingatia hilo, tumehakikisha kwamba choo cha public kinakuwa sambamba au kinakuwa na uwiano sawa na vyumba vile ambavyo ni single bedrooms, ili kuhakikisha kwamba wale watu wanapata huduma kwa haraka zaidi na kwa muda ambao watakuwa wakihitaji bila usumbufu wa aina yoyote ile pale. Jengo letu hili nikukumbushe, lina upana wa mita 21 na urefu wa mita 17.
Lakini pia unaweza ukapata ramani kama hii na zingine nyingi katika kurasa zetu mbalimbali, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit. Lakini pia YouTube tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Kote huko unaweza kutupata kwa jina la Makazi Mpanda. Unaweza kufanya hivi, unaweza kusearch katika mtandao unaotumia, ukiandika neno Makazi Mpanda utatupata kirahisi sana, na unaweza kutazama kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Kila siku tunaweka kazi karibu 4. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe huko utakuwa ni mtu ambaye unafikiwa na kazi hizo na kuweza kutazama ramani mbalimbali. Pengine unaweza usipendezwe na moja ukaja ukapendezwa na nyingine, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba unajenga nyumba ya ndoto yako. Naomba nirudi kwenye ramani pia. Ramani yetu tumedesign vizuri sana, lakini pia ramani ina corridor au tuseme veranda, sisi tunaita porch. Zile veranda za mbele ziko mbili, kwa maana kuna veranda ya mbele na veranda ya upande wa jikoni kama ambavyo tutaenda kuona katika picha za muonekano wa 3D. Lakini pia hapa anajaribu kukuhusianisha ili uweze kuelewa zaidi ramani yetu hii tumeidesign kwa namna ipi na kipi kiko wapi, kipi kipo wapi, kwa ajili gani. Lakini pia nikuombe usisahau kucomment, kuacha comment yako hapo ili kama maoni tuweze kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi yote, ili tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwa tunatoa product nzuri na zenye kuvutia kulingana na mahitaji ya watu ambao sisi tunawahudumia. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kuonesha pande zote, lakini upande huu ndiko ambako maji yanavuja, maji yanashuka chini. Tumehakikisha kwamba tunaongeza ukuta wa ziada kwa kupunguza riski au kupunguza hatari ya maji kuvuja kwa ndani, hata kama paa litakuwa na mapungufu. Kwa hiyo kupitia hii, hata kama paa litakuwa na mapungufu, basi maji yatakuja kuvujia nje. Hii sio bahati mbaya, ila ni plani ambayo inatakiwa iwe kamilifu, kwa sababu jengo hili ni kubwa na ni nyumba ambayo ina uwezo wa kudumu kwa muda mrefu sana. Pamoja na kwamba gharama za bati zitakuwa ni chache, lakini pia tunahakikisha kwamba usalama pia unakuwa ni mkubwa, hasa kukuhakikishia jengo kwamba halitavuja kwa ndani ya nyumba hiyo. Ramani ndo kama hii hapa. Narudi tena kwenye ramani kukuelezea vizuri sana ili uweze kuhakikisha kwamba unaelewa vizuri, kwa sababu tumeanza mwanzo tumeona ramani, tukaja tukaona picha, tumekuja tukaona ramani nikatoa maelezo pia, lakini tukaja tukaona picha, lakini sasa hivi tumerudi tu kwenye ramani kuangalia ni nini tulikiona kwenye picha na nini tunakiona hapa. Na kule ambako nimekuonesha kwamba maji yataenda kushuka, nafikiri unapaona kumetengenezewa, kuna namna ambavyo imetengenezwa kuhakikisha kwamba maji yanashuka bila shaka na bila tatizo lolote lile pale, bila kuleta shida katika ukuta wa ndani. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, katika upande huu bati linakuwa juu ya ukuta wa ndani wa nyumba. Halafu nje pia kunakuwa na ukuta ambao unayakinga maji kumwagika moja kwa moja nje, bali kwa mfumo maalum ambao unakuwa umetengenezwa kupitia zile gutter down pipes ambazo zinakuwa zimewekwa kwa ajili ya kushusha maji chini. Ramani kama hii na zingine nyingi ambazo tunaziandaa sisi kama Makazi Mpanda zinapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukiingia Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube, Biscuit, unaweza ukasearch neno Makazi Mpanda, basi utatupata kirahisi sana na unaweza kutazama kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo kila siku. Kila mtandao kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Biscuit, huko tumekuwa tukiweka kazi 4 kila siku pamoja na YouTube. Kwa hiyo kila siku tunaweka kazi nyingi, kazi nyingi ili kuhakikisha kwamba tunaitimiza ndoto yako ya kupata ramani ambayo pengine wewe unahisi ndio nyumba ya ndoto yako. Kwa sababu ramani tunazo design nyingi sana kwa mahitaji ya watu mbalimbali. Tunahakikisha kwamba tusipokupata kwenye ramani moja, basi tutakupata kwenye ramani nyingine, kwa sababu ramani zote zinatengenezwa kwa mahitaji ya watu binafsi. Na naamini mahitaji ya watu kwenye ramani huwa yanafanana, kwa sababu wengi huwa anataka kujenga kama ilipo, kama nilichokiona sehemu fulani, ila nataka niboreshe kitu fulani. Hiyo nayo ni nzuri na inakubalika, kwa sababu unaendelea kuimarisha na kutengeneza kitu bora zaidi ya kile ambacho wewe ulikiona kuliko kukopi kama ulivyoiona nyumba mahala fulani. Kwa hiyo nikusihi, unaweza kutufollow katika mtandao wa kijamii, lakini pia ukasubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kuelewa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ramani ndio kama hivyo unavyoiona, ni nzuri, inavutia kabisa. Tunatumia Makazi Mpanda kote huko, lakini pia naomba nikuelekeze bati linamwagaje maji. Unaona kama nilivyokuelekeza pale awali, huko kwenye nafasi nyeupe nyeupe kwa mbele ya bati ndiko ambako maji yanashuka na ndiko ambako down pipes zinakaa huko. Kwa hiyo ni sehemu ambako maji yanashuka na mahala hapo hakuna uhusiano na ukuta wa ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata kama maji yakivuja hapa yanavujia nje ya nyumba na ndani kunakuwa salama kabisa.
Nikusii ewe mfuatiliaji wangu, naomba usubscribe katika channel yangu ya YouTube ili uweze kuhakikisha kwamba utakuwa wa kwanza kupata kazi zetu, lakini pia unatusupport kwa namna moja au nyingine. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690, 0758 260 690. Unaweza kutupigia simu, lakini pia unaweza kututumia message WhatsApp kama kuna ramani ambayo wewe umeiona na unahitaji maelezo yake, unaweza uka screenshot ukatutumia WhatsApp kwenye namba hiyo, basi tukakupa maelezo kamili kuhusiana na ramani hiyo. Mitandao ya kijamii ndio kama hiyo inavyoonyesha hapo chini. Tunaanza na Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, Visket. Kote huko ni Makazi Mpanda. Wewe unachokifanya ni kusearch neno Makazi Mpanda. Ukisha search neno Makazi Mpanda, basi tutakuja na logo yetu ndio kama hiyo unavyoiona hapo juu. Utatupata kirahisi sana na unaweza kutazama kazi zetu kwa namna ambavyo tumekuwa tukiziweka karibu kila siku. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.